Na Mwanza wanahitaji kujua na wadau wa soka Tanzania nzima kujua maandalizi ya kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba. Karibu.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuamka salama, vijana wako vizuri na tuko kwenye maandalizi ya mwisho kwa siku ya leo, tayari kwa mchezo wa kesho.
Okay. Swali kwa kocha Minziro.
Sawa coach, mchezo uliopita ulipata matokeo ya ushindi baada ya muda mrefu kupita bila kupata matokeo ya ushindi. Ushindi kwenye mechi iliyopita unaongeza chachu kiasi gani kwa kucheza na kikosi cha Simba ambacho kinaongoza ligi?
Ya, kama ulivyosema nilipata ushindi wa kwanza toka ligi imeanza, lakini kikubwa nadhani tumekuwa tukipambana, tulisema kwamba timu kama haijapata matokeo kidogo inakuwa pressure iko juu, lakini baada ya kupata matokeo mazuri kwa mechi iliyopita, at least pressure imepungua, sababu unapokuwa unapata matokeo nadhani hata kisaikolojia inakuwa iko vizuri. So pressure imepungua, tutegemee kesho kuwa na mchezo mzuri kesho.
Asante. Swali la pili.
Mwalimu, kucheza na timu ambayo iko kwenye mazingira kama haya, hususan Simba wanaongoza ligi sasa hivi, kuna pressure yoyote mnaipata nyinyi kama Pamba?
Ya, kwanza kama nimemwazi kwamba naheshimu Simba, timu kubwa, imefanya usajili mkubwa na sasa wanaongoza ligi, lakini bado na sisi pia tuna kikosi bora. Nadhani kikosi ambacho kimekuwa kikibadilika siku hadi siku na wenyewe mnajionea. Kwa hiyo baada ya kuheshimu Simba, lakini kama nilivyosema, kesho tutegemee kuona mchezo mzuri. Hakuna zaidi ya kingine.
Yeah, swali la mwisho.
Kocha, mara ya mwisho ulizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, ulisema mapumziko haya ya timu ya taifa ndio ungeyatumia kama pre-season yako ya kufanya maandalizi na timu na kuijua timu. Mpaka sasa kwa muda uliopata kwa mapumziko haya, umeridhika kwa kiasi gani na kikosi chako, na kuelekea mchezo wa kesho unakuwa na imani kiasi gani kwamba kikosi ulichonacho sasa kiko tayari kupambana na kupata ushindi?
Ya, nadhani ni kweli nilizungumza hivyo kwa sababu nadhani nilikuwa sijapata muda wa kufanya maandalizi ya aina yote. Kwa ndani ya siku mbili tatu nacheza mechi, na siku tatu nne nacheza mechi, lakini kwa kipindi hichi ambacho nilikuwa kwenye national team ambazo kwenye AFCON kwa nafasi, nilipata muda ambao kujiandaa vizuri na nimepata zaidi kukielewa kikosi chetu, kifahamu zaidi mchezaji mmoja mmoja, nimeweza kuwaelewa vizuri. Naamini kwamba jinsi ambavyo tumetrain kwa muda ambao tumeupata ni muda mzuri, na tumefanya masahihisho mengi kwenye attacking, kwenye defending, kote kote. Kwa hiyo mimi nategemea kesho kama wachezaji wetu watafuata yale maelekezo ambayo tumewapa, inshallah imekuwa na burudani nzuri kesho.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.